Mfanyabiashara aliyeibiwa milioni 20 asimulia tukio zima. Mfanyabiashara ambaye ni wakala wa miamala ya simu na kibenki mkoani Manyara, Tatu Asumani, amejitokeza na kuthibitisha kuwa ndiye yeye aliyeibiwa shilingi milioni 20 baada ya wahalifu kuvunja nyumbani kwake na baadaye kukamatwa na jeshi la polisi wakiwa nyumba ya kulala wageni. Vijana hao wawili, Mohamed Saidi mwenye umri wa miaka 22 na Diana Lozi mwenye umri wa miaka 20, walikamatwa wiki iliyopita na kushikiliwa na jeshi la polisi mkoani Manyara kwa kosa la kukutwa na zaidi ya shilingi milioni 20 na simu 27 zilizodhaniwa kuwa ni mali ya wizi wakiwa katika nyumba ya kulala wageni. Kisha RPC Manyara akatoa wito kwa wafanyabiashara waliovunjiwa nyumba au kuibiwa kufika polisi na ajili ya taratibu za utambuzi wa mali zao. Akiongea Tatu alisema ulivunjwa mlango wa nyuma kwenye nyumba, vingine ndipo akatoboa juu na kuanza kutembea juu mpaka kwenye chumba changu cha biashara. Akakagua drawer lakini akashindwa kuvunja sanduku, ndipo akapanda kwenye chumba cha pili ambacho ni bucha na kuchukua panga na shoka, akaja kuvunja sanduku na kukuta hizo milioni 20. Huku mlango wa mbele wa biashara ukiwa haujavunjwa wala kuguswa. Na baada ya kuangalia kwenye CCTV kamera niliona tukio lote, na ndipo huyo huyo aliyeshikiliwa na polisi. Hakika ni kazi kubwa imefanywa na jeshi la polisi kwa kipindi cha muda mfupi na mhalifu amepatikana. Nalipongeza sana jeshi la polisi. Kwa upande wa RPC wa Manyara George Katabazi amesema wamejiridhisha kuwa mfanyabiashara huyo ndiye aliyeibiwa fedha hizo, huku wakiendelea na kubaini mtandao huo wa uhalifu na kuwataka wafanyabiashara kuweka walinzi katika maeneo yao ya biashara. Ni taarifa kutoka huko mkoani Manyara. Mfanyabiashara ambaye ni wakala wa miamala ya simu na kibenki mkoani Manyara, Tatu Asumani, amejitokeza na kuthibitisha kuwa yeye ndiye aliyeibiwa milioni 20 baada ya wahalifu kuvunja nyumbani kwake na baadaye kukamatwa na jeshi la polisi wakiwa katika nyumba ya kulala wageni. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefika nyumbani kwa Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania John Malecela mtaa wa Kilimani mkoani Dodoma kwa ajili ya kumpa pole kufuatia kifo cha mwanaye ambaye alikuwa mwanamtandao maarufu nchini Tanzania William Malecela maarufu kama Lemotiz, ambaye pia alikuwa mmiliki wa online TV ya Lemotiz TV aliyefariki dunia hivi karibuni jijini Dar es Salaam na kuzikwa jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefika nyumbani kwa Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania John Malecela mtaa wa Kilimani mkoani Dodoma kwa ajili ya kumpa pole kufuatia kifo cha mwanaye ambaye alikuwa mwanamitandao maarufu nchini Tanzania William Malecela maarufu kama Lemotiz, ambaye pia alikuwa mmiliki online TV ya Lemotiz aliyefariki dunia hivi karibuni jijini Dar es Salaam na kuzikwa jijini Dodoma. Hatimaye baba akubali kuzika watoto wake mapacha huko Tabora. Isaac Rafaeli mwenye umri wa miaka 27, baba wa watoto mapacha waliozaliwa kabla ya wakati katika kituo cha afya Kaliua Tabora, na mmoja wa pacha kunyofolewa jicho moja na ngozi ya paji la uso, amesema yupo tayari kuzika miili ya watoto wake baada ya kujiridhisha na hatua zilizochukuliwa na serikali. Isaac amesema licha ya kwamba mwanzoni aligoma kuzika watoto wake mpaka walipohusika wapatikane, lakini maelezo ya RC wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian yameleta faraja katika familia na wanaimani kwamba adhabu stahiki zitachukuliwa dhidi ya wauguzi waliohusika kunyofoa viungo vya watoto wake. Isaac ameishukuru pia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Afya, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Ofisi ya DC Kaliua, vyombo vya habari na wadau mbalimbali waliosimamia na kusimama kidete katika tukio hilo na kuhakikisha linatimia. Kwa upande wake RC Tabora Batilda Burian ameendelea kusisitiza kuwa wauguzi wanne wa kituo cha afya Kaliua watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili wakati wowote kuanzia sasa kuhusiana na sakata hilo. Ni taarifa kutoka huko mkoani Tabora. Hatimaye Isaac Rafaeli mwenye umri wa miaka 27, baba wa watoto mapacha waliozaliwa kabla ya wakati katika kituo cha afya Kaliua Tabora, na mmoja wa pacha kunyofolewa jicho moja na ngozi ya paji la uso, amesema yupo tayari kuzika miili ya watoto wake baada ya kuridhishwa na hatua zilizochukuliwa na serikali.
Wa wilaya Ilemela Hassan Masala amewataka wamiliki wa baa na hoteli jijini Mwanza kuzingatia sheria na kanuni za uendeshaji wa biashara zao, kwani kukiuka kufanya hivyo kuzalisha kelele sumbufu kutafanya waendelee kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa taratibu za Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Akiongea kwa niaba ya RC wa Mwanza DC Masala amesema uongozi wa mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na NEMC Mei 5 mwaka 2023 walifanya kaguzi 50 kwa wafanyabiashara wa hoteli na baa kubaini maeneo 31 ya biashara hizo kwenda kinyume na sheria, hivyo kuchukuliwa hatua kali, kupewa maelekezo na kudhibiti kelele sumbufu. Maeneo ya biashara yaliyobainika kukiuka sheria yametozwa faini ya shilingi milioni 2 huku waliotozwa milioni 5 wakiwa na kelele waliobainika kuwa sugu kwa kuzalisha kelele sumbufu. Licha ya kuonywa mara kadhaa, wamefanikiwa kuweka vifaa maalum vya kudhibiti kelele. Jumla ya baa 3 kati ya 31 za mkoani Mwanza tayari zimekamilisha kulipa faini na kufuatia miongozo ya NEMC, hivyo wamepatiwa vibali vya kuendesha shughuli zao. Itakumbukwa Mei 19 mwaka 2023 wamiliki wa baa na hoteli jijini Mwanza walikutana kwa pamoja kujadili agizo la NEMC, huku baadhi wakilalamikia kifaa cha kudhibiti sauti kuwa hakiendani na maelekezo ya NEMC, na wengine walitishia kusitisha kutoa huduma hizo. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala amewataka wamiliki wa baa na hoteli jijini Mwanza kuzingatia sheria na kanuni za uendeshaji wa biashara zao, kwani kukiuka kufanya hivyo na kuzalisha kelele sumbufu kutafanya waendelee kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa taratibu za Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC.